Na mtazamaji, kama vile nilikuwa nimekufahamisha, siku hii ya leo vijana wa GEN-Z walikuwa wametangaza maandamano hapa nchini Kenya, sana sana hapa jijini Nairobi. Na as we speak, mtazamaji wangu, barabara tofauti tofauti zimeweza kufungwa na maafisa wa polisi. Polisi ni wengi sana ambao wameweza kufika hapa jijini Nairobi asubuhi ya leo kuanzia usiku, kama vile unaona hapo kwa screen kwa hiyo video. Hizi ni matanga ambazo zilikuwa zinaingia hapa jijini Nairobi asubuhi kabisa, ili kuhakikisha kwamba wameweza kukabiliana na watu ambao watakuwa wanafanya maandamano. In fact, Interior CS Murkomen alifika kwa ofisi saa 11 kamili asubuhi kuhakikisha kwamba ameangalia kile ambacho kinaendelea sehemu tofauti tofauti wakati maandamano yatakuwa yanaendelea hapa nchini Kenya, mtazamaji wangu. Na Wakenya wameanza kujitokeza. Nataka tu nikuoneshe vile mambo yanaendelea, alafu tuendelee.
Zimu nikuwe Mkenya wa mwisho kupigwa risasi kesho, ili Wakenya wengine wasiweze kuuliwa siku za usoni ama kufanyiwa ukatili na polisi. Mimi niko tayari kesho. Kama itabidi nikamatwe kesho, nipelekwe Kamiti, ili Wakenya wengine wasiwahi kamatwa kwa sababu ya haki zao za kujieleza na kutoa maoni, yani freedom of speech and expression. Mimi niko tayari kesho. Kama itabidi nikuwe Mkenya wa mwisho kuwekwa kwenye Subaru kesho, ili Wakenya wenzangu wasiweze kutekwa nyara siku za usoni, mimi niko tayari kesho.
Tukienda State House tunakufa. Ojwang alikufa akiwa ameenda State House. Boniface Kariuki alikuwa State House. Si alikufa hapa? Wale watu walianguka na ndege India walianguka State House. Kifo inaweza hata kupata kwa harusi, mfupa ikunyonge ukufe.
Natoka maandamano because there is a Kenya that I want, a Kenya where education is free, a Kenya where there is medicine in the health sector, a Kenya where the deputy president does not go around dishing out money. My money yenye nalipa nikinunua vitu za VAT kwa supermarket. A Kenya where everyone is responsible. A Kenya where a police does not shoot in front of cameras and go scot free. And tomorrow I will be mobilizing my fellow GEN-Z. We need to have a policy reform. Kama kuna askari ameshikwa akishoot mtu mwenye ni innocent, hana weapon, that askari should also be hanged.
This is the last thing I want to say before I die tomorrow. They told us, go to school. Education is the key, they said. We sat in classes with no windows. We studied in torn uniform, on empty stomachs. We believed them. Our parents believed them too. They gave everything. Sold cows, missed meals, broke their back just to see us wear that gown. And years later, here I am, graduated, jobless, hopeless. Turns out, the key only opens doors if your father knows someone, if your uncle is a big man, if your name already matters. And those of us without names, we stay outside, knocking, forgotten. Then they say, start a business. But even small dreams are not safe here. Kanjos will come, or even the goons they send. They won't just destroy your stall, they will scatter your future like trash. So, if I die tomorrow, maybe my parents will be given 2 million. Maybe that is more than I could ever give them alive. So, shoot me close range. Don't leave me like others, breathing but broken. Because in this country, we were told to dream, but never warned this would kill us.
And we're very angry. It's been 1 year. Tomorrow marks 1 year since Rex Masai was murdered, and 69 plus many more who were murdered all last year by the state while coming out peacefully protesting, asking for a better Kenya, for a better future. Not to date, not a single arrest has been made. Not one arrest.
This country is not safe. Not for people like us.
And we have promised Kenyans that we're going to be in the streets on 25th of June to mark 1 year. And want to assure Kenyans that they will be safe. There will be no thuggery, there will be no mugging, there will be no looting. We shall protect our country, our city, our citizens as we go to parliament. Msiogope, hawa goons wa Sakaja na polisi kama wanataka kupigana wakuje tu. But we are saying on Wednesday it's a peaceful march and we shall ensure that everyone is safe.
We're giving you a guarantee. Last year, we had a concert at Uhuru Park. And we told the police not to show up. Come here, police wakae nje wote and ensure that everyone came for the concert was safe. So I want to give Kenyans an assurance that on Wednesday, across the country, with Rex Mom is here and other mothers who lost their sons, we are going to parliament to present a petition, and we're telling Kenyans you are going to be safe. Don't allow some small, small drunk thugs sent by the governor and the president to intimidate you. Nuh-uh. We are more peaceful, peace-loving Kenyans than those small, small goons. So my assurance to all Kenyans, if you come to the streets on Wednesday, you are going to be safe. You shall be there. And guess what? I'm coming with my kids. Come with your kids. Those streets belong to us. Tutakuwa kwa barabara na watoto wetu, tukienda kumbuka wale ambao tulipoteza. Tuonane Wednesday kwa streets. Viva. Viva. Yes. No, but you're going to June 25th. June 25th. So
So mtazamaji, hivyo ndio mambo tutatarajia kwamba siku hii ya leo maandamano yatakuwa ya amani. Tunatarajia kwamba hakuna mtu ataweza kuumizwa na polisi, kwa sababu waandamanaji wamesema kwamba watakuwa peaceful kabisa, hawana silaha yoyote, hawatarajii kubeba chochote, lakini wanaomba tu polisi wasianze kuleta ile kurushiana tear gas, kwa sababu nikwambia sometimes unaweza pata kwamba kwa watu wanafanya maandamano unaweza kuwa kuna magoons kama watano hivi. Sasa hao magoons wanaweza pita tu mahali polisi wako waanze kurusha mawe, kwa sababu nia yao ni kutafuta chaos. Sasa wakianza kurusha mawe, polisi wanaanza kurusha tear gas. Sasa wale waandamanaji ambao walikuwa wanaandamana kwa amani, kwa bila furugu, wanaanza kukasirika kwa sababu ya hizi tear gas ambazo zinarushwa na maafisa wa polisi, alafu wanaanza kuiga wale goons ambao walikuwa wanarusha mawe. Sasa hiyo ndio sana sana unaona unapata kwamba maandamano inaanza vizuri, lakini the more tunaendelea, ikifika saa 7 unaona kwamba maandamano yameanza kuwa ya furugu, kwa sababu kuna watu wamepandwa huko, wameoteshwa huko katikati ya waandamanaji ambao wanafanya maandamano ya ukweli, watu ambao kazi yao ni kuhakikisha kwamba wameweza kufuruga hiyo maandamano. So mtazamaji wangu, tuna hope kwamba hatutaona goons sana siku hii ya leo, kwa sababu hao ndio watu ambao wamekuwa wakiharibu maandamano ya amani. Of course kama sio goons, wa vijana wa Gen Z huwa wanaandamana na amani kabisa. In fact, silaha kubwa ambayo huwa wanaibeba ni simu, hakuna silaha ingine. Sana sana utampata akichukua simu akiwa TikTok, akiwa Facebook, akiupdate, lakini si kwamba utampata akiwa amepata shika mawe na simu. So wacha tuone vile mambo yatakavyokuwa. Mimi niko hapa mpaka jioni, siwezi nikatoka hapa leo, lazima nikuupdate chochote ambacho kitafanyika, lazima kila kitu ambacho kitaendelea nikiweze kukufahamisha mtazamaji wangu. So usiende mbali, itarejea na mengi zaidi. Kwa sasa bye bye.